Update. Yes, update ya leo bwana ni kuhusiana na music. Yes. Music. Yeah, music editing software. Music. Unajua mimi napenda sana music pia. Music. Yes. Kwa hiyo imenifanya leo update yangu iwe pia kuhusiana na music. Editing music software. Goldwave.
Jinsi ya kutumia programu tumizi ya Goldwave.
Goldwave ni kwa ajili ya kuhariri audio, sio document wala nini. Leo mtakuwa na mwalimu wenu yule yule, Mwalimu Jacob Florian Chawala. Hivi umeshawahi kusikia kitu chochote juu ya editing software? Editing software ziko nyingi, lakini unakuta zilizo nyingi haziko accessible kwa kweli kwetu. Kwa mfano
Adobe Audition,
kuna nyingine hii inaitwa Audacity, lakini kuna nyingine inaitwa Goldwave,
na nyingine ni Magix Sound Forge Professional Suite. Hiyo Magix inaandikwa Magix, alafu nyingine ni Reaper inaandikwa Reaper, alafu kuna FL Studio, alafu kuna Cubase na kadhalika na kadhalika,
na nyingine ziko nyingi sana, lakini napenda sana kutumia Goldwave mimi kwa sababu Goldwave iko very very accessible ukilinganisha na software nyingine.
Jinsi ya kupakua Goldwave.
Sasa as an exercise, na hasa kwa wale wenye kompyuta, hebu waende kwenye www.goldwave.com, hapo download hiyo software inaitwa Goldwave. Goldwave version nitakayo kuomba udownload ni version 6.66. Wakati siku zinavyoendelea kupita ndivyo jamaa Goldwave wanavyoendelea kuupdate, kusasisha matoleo ya Goldwave zao. Mimi nakumbuka miaka hiyo nimeanza kutumia Goldwave wakati iko kwenye version 5.70. Kwa hiyo usishangae baadaye mwaka huu wakatoa toleo jingine tena jipya. Wakati miaka inavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kwenda, basi Goldwave kama ilivyo kwenye programu nyingine wanatoa matoleo mapya. Kwa hiyo kwa sasa ni Goldwave version 6.66, na hii ni Goldwave special kwa ajili ya kompyuta. Pale ukienda kwenye website yao utakutana na Goldwave kwa ajili ya kompyuta zilizosakinishwa kuanzia Windows 7 mpaka Windows 11. Lakini ukiendelea tena kuchunguza utagundua pia kuna Goldwave kwa ajili ya kompyuta zilizosakinishwa programu endeshi ya Windows Vista, XP na zile za nyuma. Lakini sisi tunayotaka ni hii inayoweza kukaa kwenye kompyuta yenye Windows 7 mpaka Windows 11 sasa hivi, ambaye ndio hiyo version 6.66. Kwa hiyo hii ni Goldwave kwa ajili ya kompyuta haswa.
Goldwave hii ninayewapa habari zake ni kwa ajili ya
kompyuta. Ziko pia Goldwave kwa ajili ya simu za Android, Android operating system na iPhone operating system au iOS, lakini bado ziko kwenye majaribio. Kwa hiyo hizo ni Goldwave kwa ajili ya simu. Kwa hiyo Goldwave nayo kuomba udownload ni hii ya kompyuta, kwa sababu hizi za simu bado ziko kwenye majaribio. Kwa hiyo uta download hii ya kompyuta ambayo ni version 6.66. Kwa hiyo namna ya kudownload, maana yake kumbe lazima kwanza uende kwenye website yao ambayo ni www.goldwave.com. Gold ya dhahabu na wave ya mawimbi, goldwave.com. Kwa hiyo utaunganisha kompyuta yako na mtandao, utafungua browser yako labda ya Firefox au ya Google Chrome au yoyote ile, alafu utaandika ile website ya Goldwave www.goldwave.com, alafu utabonyeza enter pale ili kusudi hiyo website ifunguke. Sasa ikishafunguka, wewe bonyeza H H H H H mpaka usikie latest versions. H maana yake hiyo ni navigation shortcut ya headings kwenye website. Halafu utabonyeza down arrow. Ukibonyeza down arrow ya kwanza kabisa utaona imeandikwa Goldwave V6.66, hiyo ndio tunayoitaka. Ukiendelea ku down arrow pale utakutana na Goldwave nyingine, Goldwave kwa ajili ya simu, kwa ajili ya Android operating system, lakini pia utakutana na Goldwave kwa ajili ya iOS. Hiyo sisi hatuitaki, sisi tunataka hii ya kwanza ya juu hapa, Goldwave V6.66, hiyo ndio sisi tunahitaji. Hiyo itakuwa ni link. Kwa hiyo utabonyeza enter pale ili kufungua hiyo link. Ukishafungua hiyo linki unakutana na peji nyingine iliyojaa links tu. Kwa hiyo hapa sasa bonyeza tu down arrow, ni parefu kidogo, bonyeza down arrow, down arrow. Kwa hiyo utabonyeza down arrow hadi ukutane na link inayosema download Goldwave V6.66. Hapa sasa kwenye hiyo link utabonyeza enter. Ukibonyeza enter, kama wewe unatumia browser ya Firefox itafunguka dialog box, yani ni opening dialog box hiyo, kwa sababu utasikia nakwambia opening install Goldwave V6.66.exe. Ehe, sasa utabonyeza tab key mpaka eneo linalosema save file button. Kwa kuwa hiyo ni button, bonyeza space bar, na hapo Goldwave yako itaanza kujipakua. Jinsi ya kusakinisha Goldwave. Kama ilivyo software nyingine, Goldwave ukiipakua huwa inaenda kujiweka kule kwenye folder ya kompyuta yako inayoitwa downloads. Kwa hiyo utaitafuta folder yako ya downloads mahali iliko kwa njia yako yoyote ile. Whether hapo kwenye search box unaweza kutype neno downloads, kwamba unabonyeza Windows key itakuja search box, alafu utaandika downloads, alafu utabonyeza enter, basi downloads folder yako inaweza kafunguka. Sasa hapo ukiwa una down arrow utakutana na hiyo software inaitwa Goldwave. Kutana na hiyo software ya Goldwave, basi bonyeza enter kwa lengo la kuanza kuinstall, alafu utakuwa unabonyeza tab key hadi kwenye next, unabonyeza space bar, tab key hadi kwenye next, unabonyeza space bar, huku ukizingatia maelekezo utakayokuwa unapewa na Goldwave yenyewe mpaka utakapofikia finish, kwamba sasa ni mwisho. Basi Goldwave itakuwa tayari kwa matumizi. Namna ya kuactivate Goldwave. Baada ya kuinstall hiyo bado haitoshi, inabidi uiactivate kama zilivyo programu nyingine. Kwa hiyo lazima uwe una activation keys. Kwa hiyo inabidi uiactivate kwa activation key yake. Sasa activation key automatically haimo mle kwenye Goldwave. Kwa hiyo hapa ninakupa offer ya kukupa activation key au serial numbers za Goldwave bure, ili kusudi iweze kukusaidia hii software kwa ajili ya kufanya editing. Sasa namna ya kuactivate Goldwave, utaitafuta Goldwave yako mahali ilipo, maana kuna wengine ziko kwenye desktop hapo, kuna wengine ziko kwenye programs kule. Basi kwa mfano ikiwa kwenye desktop utaifuata, utafungua desktop yako, utabonyeza GG hadi usikie Goldwave, alafu utabonyeza enter key ili kuifungua. Utasikia maneno kama vile workspace. Ukishasikia maneno kama vile workspace, bonyeza alt key, alafu bonyeza right arrow mara kwa mara, right arrow, right arrow, right arrow mpaka usikie help submenu. Ukishasikia maneno hayo ya help submenu, bonyeza down arrow mara kadhaa mpaka usikie about A4 of 4. Ina maana hiyo about ni item ya nne kati ya item nne zilizoko pale, kwa sababu ukifungua ile help pale, ukibonyeza down arrow, ya kwanza huwa ni contents, ya pili huwa ni manual. Ukibonyeza enter hapo, basi manual ile ya Goldwave itafunguka na utaanza kuisoma. Bonyeza down arrow, check for updates endapo nataka kucheck updates, alafu kuna about. Ehe, sasa sisi tunayotaka ni hii about. Kwa hiyo hapo utabonyeza enter kwenye about. Ukibonyeza enter kwenye about, basi bonyeza tab key mpaka usikie register button. Ikishasema register button, basi bonyeza space bar hapo kwenye register button. Ukishabonyeza space bar, dialog box itafunguka yenye viboksi vikubwa viwili tunavyotaka kuvishughulikia. Kwa hiyo kiboksi cha kwanza kitakuwa kinaitwa user ID, ndicho kitakachofunguka, yani ndio kitakuwa ni kiboksi cha kwanza, na kama hukioni basi bonyeza tu tab key, alafu bonyeza tab key ili kusudi kupata kiboksi cha pili kinachoitwa license. Hivyo viboksi viwili vikishafunguka, hicho cha user ID na cha license, kazi inayofuata ni kujaza hivyo vibox na hizo Goldwave activation key. Kwa hiyo hapa kwenye kibox cha user ID utaandika characters zifuatazo kwa herufi kubwa. Ikiwa ni herufi basi zitakuwa ni kwa herufi kubwa, kama ni namba itakuwa ni namba tu. Kwa hiyo utaanza na C kubwa, yani C herufi kubwa, alafu itafuatiwa na N herufi kubwa, alafu itafuatia 7, alafu itafuatia Q herufi kubwa, alafu itafuatia F herufi kubwa, alafu itafuatia B herufi kubwa, alafu itafuatia B tena herufi kubwa, alafu itafuatia Y herufi kubwa, alafu itafuatia R herufi kubwa. Kwa hiyo kwenye user ID utaandika hizo characters C N 7 Q F B B Y R herufi kubwa. Alafu ukimaliza hapo bonyeza tab key ili ufikie kibox kilichoandikwa license. Sasa kwenye license andika characters zifuatazo kwa herufi kubwa pia. Ikiwa ni namba utaandika tu kama ni namba. Kwa hiyo utaanza na X herufi kubwa, 9, 9 hiyo ni namba tu, K herufi kubwa, J herufi kubwa, 6 hiyo ni namba tu, A herufi kubwa, W herufi kubwa, H herufi kubwa, Z herufi kubwa. Sawa kabisa. Kwa hiyo kwenye license utaandika hizo characters X 9 K J 6 A W H Z herufi kubwa. Kwa hiyo ukishamaliza kuandika hizo characters, bonyeza tab key mpaka usikie OK button, alafu utabonyeza space bar. Ukibonyeza space bar utakuja ujumbe unaokuambia bwana ya sasa tayari umesha activate hiyo Goldwave yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba hizo serial number, serial key, serial activation keys hizo ulizoziingiza hapo usizipoteze. Bas wewe baada hapo bonyeza tab mpaka kwenye OK button, alafu unabonyeza space bar, basi mpaka hapo software yako inakuwa iko tayari, iko activated. Na hapo sasa ndipo inapokuwa tayari kwa matumizi.
Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kuactivate hiyo Goldwave. Kwa nini tuna activate? Tuna activate kwa sababu hiyo Goldwave ulioenda kuidownload ni trial. Yaani ukiitumia bila kuiactivate unaweza ukaitumia kwa majaribio kwa muda tu wa siku kadhaa, nadhani hadi kama siku 30 hivi kama sijakosea. Baada ya hapo utaanza kuletewa ujumbe kwamba hey, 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 activate hiyo Goldwave, hey, hey, activate. Sasa ujumbe kama ule mara nyingi huwa unasumbua, lakini pia usipo activate unakuwa unaweza kutumia hiyo Goldwave yako nadhani mara 200. Yaani kwa mfano unafanya editing, ukishafanya editing mara 200 ujumbe sasa unaanza kujitokeza wa evaluation kwamba sasa muda wako wa matumizi umeshapita, hebu activate hiyo Goldwave. Sasa hiyo inasumbua. Fikiria hapo katikati ya kufanya editing, alafu kwa ujumbe kanakuja hey, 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 imebakia mara moja kutumia hiyo Goldwave yako. Hey, sasa ule ujumbe unasumbua, ndio maana tunafanya activation.
Jinsi ya kuhariri faili sikizi moja ndani ya faili hilo hilo kwa kutumia amri za markers, yani left bracket na right bracket, yani mabano ya upande wa kulia na mabano ya upande wa kushoto, mabano ya kufungua na mabano ya kufunga, copy, cut, paste na delete. Yes. Yeah, sasa Mimi tayari nimesha install Goldwave, tayari nimesha sakinisha Goldwave, na baada ya kusakinisha, ina maana ile ikoni ya Goldwave iko sasa juu ya desktop, juu ya dawati la kompyuta yangu. Okay, sasa ngoja tuifikie Goldwave halafu kisha tuifungue. Okay, kwa hiyo ikoni ya Goldwave baada ya kuisakinisha iko sasa juu ya desktop. Sasa nitabonyeza Windows plus D ili kwenda kwenye desktop, alafu nitabonyeza G ili kuifikia Goldwave. Baada ya hapo nitabonyeza enter ili kuifungua Goldwave.
Itakwambia workspace.
Yes, mpaka hapo nimeshaifungua Goldwave. Hebu sasa fungua faili lolote la music. Haya, baada ya kufungua Goldwave, sasa tufungue faili la sauti. Sasa shortcut ya kufungulia faili la sauti, bonyeza Control plus O
ili uende kwenye open.
Kisanduku cha mawasiliano, ile open dialog box itafunguka, alafu utaendelea na michakato mingine ya ku open file au ya kufungua file. Hapa nimefungua Goldwave, nataka nikatafute faili sikizi halafu nilifungue pia ili tuweze kufanya mazoezi kidogo. Haya, bonyeza Shift plus tab, tena bonyeza Shift plus tab. Wow, sasa hapa nitafute faili mojawapo. Ukifika hapo bonyeza down arrow mpaka usikie faili sikizi mojawapo.
Tafuta
faili lolote la music. Okay, nimelipata hili. Baada ya hapo nitabonyeza enter ili kuifungua music. Okay, tumeshafungua faili.
Baadaye utakuwa na backspace ili kuweza kutafuta mahali folder yako hiyo yenye ilipo.
music
Ehe, alafu utaifungua kubonyeza enter.
Ukishafungua faili lolote la music.
tafuta Ukishapata bonyeza enter, Ukishapata sasa ndio utaifanyia hayo manjonjo hayo
music, fungua music, litafunguka. music, ya kuhariri faili sikizi kwa kutumia amri za markers, yani left bracket na right bracket, yani mabano ya upande wa kulia na mabano ya upande wa kushoto, mabano ya kufungua na mabano ya kufunga, copy, cut, paste na delete.
Basi then save.
Kabla hujaisave lazima ipitie mchakato wa ku maximize kwanza. Hatua inayofuata ni ku maximize the audio. Kumbuka hiyo ni hatua ya muhimu sana katika editing. Kwa hiyo utabonyeza Alt plus C plus U plus M.
Kwa hiyo Alt unaachia, C unaachia, U unaachia, M unaachia,
alafu uta down arrow mpaka usikie full dynamic range, alafu utabonyeza enter. Ukibonyeza enter utasikia NVDA yako ikitoa mlio wa progress bar kuonyesha kwamba kuna kitu inafanya, alafu utabonyeza space bar ili kupause na kuplay hilo file. Wakati na play zile arrows zitakuwa zinatumika kupeleka mbele nyuma, ina maana right arrow inapeleka mbele, left arrow inapeleka nyuma. Sasa hebu jaribu kitu kimoja. Ukisha play mziki wako kwa kubonyeza space bar, tafuta mahali ambako unataka kuondoa hicho kipande. Kwa hiyo pasikilize. Kwa mfano labda unataka kuondoa labda kipande cha mwanzo pale mziki wako karibu unataka kuimba, bonyeza space bar ili kupause, alafu bonyeza left bracket. Left bracket iko wapi? Left bracket iko, achana na ile shift number 9, hapana, iko hapa kulia kwa P hapo. Kwa hiyo utabonyeza left bracket hapo, alafu utabonyeza space bar ili kusudi kuendelea kusikiliza mpaka hicho kipande ambacho unataka kiondoke kitakapofikia mwisho wake. Kifika hapo bonyeza space bar ili kupause, alafu bonyeza right bracket. Kwa hiyo ina maana hizi left na right bracket zinatumika kama kingo, yani kama vile una select. Kwa mimi nataka kuondoa kuanzia hapa mpaka hapa. Alafu baada hapo hebu bonyeza delete key. Alafu hebu play hiyo kitu uone. Je, ilifanikiwa kufuta hicho kitu ambacho unataka kufuta? Hii nimewapeni, nadhani mtaitumia sana walimu. Sababu sometimes unaweza kuwa katika kutengeneza clip yako, unaweza ukajikuta una sehemu hivi labda umekosea kutoa maelekezo au vipi, alafu ukasema ah, yeah, sasa hiki kieneo nitakifutaje? Kwa hiyo nianze kurekodi upya. Kwa hiyo utasikiliza tena hiyo clip yako, ukitaka kukaondoa kwa kakosa, ina maana utabonyeza left bracket mwanzo wa hilo kosa, utabonyeza right bracket mwisho wa hilo kosa, then utabonyeza delete key. Inabaki sasa hatua ya kucopy au kukati. Basi kwa hiyo hii nzuri, kwa sababu naona inafanya kazi kama Microsoft Word tu, copy, cut, paste, viko vizuri. Sijakwambia jinsi ya kucopy, jinsi ya kukati, jinsi ya kupaste. Hebu jaribu mwenyewe sasa, japokuwa sijakwambia how to do, kwa sababu kama control C ni kucopy, kumbe unaweza ukawekea kingo. Yani nikisema kingo maana yake ni zile left bracket na right bracket, unaweka hizo, maana ukiweka hizo left na right brackets ni sawa na kuselect. Kwa hiyo utaselect, kwa mfano unataka kucopy, utacopy eneo hilo, then utaenda kule mbele, labda eneo jingine ambayo unataka kupaste hicho kipande, utapaste hicho kipande. Hebu jaribu hiyo rough work, alafu Baadaye nitakuja kuvisit hapa, nitanipa majibu yenu kuhusiana na utamu wa Goldwave and editing software. Kwa hiyo ukishamaliza sasa, ukiwekea hizo markers za left bracket na right bracket, hicho kipande utabonyeza either control plus C kwa ajili ya kucopy na control plus X kwa lengo la kukati. Sasa concept ya kucopy na kukati nadhani hiyo sio issue kwa sasa, sio? Nadhani kila mtu anajua kwamba unapokopi maana yake pia hapo ulipokopi kipande kitabakia, lakini pia unataka tena sauti kama hiyo hiyo au maneno kama hayo hayo pia uweze kuyasikia sehemu nyingine. Unapokopi au unapokati, ina maana hatua inayofuata ni ya kupaste. Sasa swali ni kwamba katika Goldwave una paste wapi? Sasa kwa kawaida unaweza ukapaste either ndani ya faili hilo hilo unalohariri, inaweza kuwa mwanzoni, katikati au mwishoni, au popote pale kwenye faili lako ambapo wewe unataka upaste hicho kipande chako cha audio, au unaweza ukafungua faili jipya, faili jingine, new audio, ukapaste, na hapo kumbe inabidi sasa ufungue another new audio, ufungue audio nyingine mpya. Ya sasa tuanze na namna unavyoweza kupaste kipande cha audio hicho ambacho umekikopi au umekikati kwenye faili hilo hilo unaloliedit. Namna ya kufanya, unafanya hivi, inabidi uforward au urewind, maana inategemeana na kwamba hicho kipande unachotaka kukipaste unataka kupestia mwanzoni au mwishoni au katikati. Kwa hiyo kama ni mwanzoni, maana inabidi urewind sasa, sio? Inabidi urewind mpaka ufike huko mwanzoni unakotaka kukopi. Ukitaka iende katikati, maana inabidi uforward, sio? Ili kurudi nyuma unabonyeza left arrow, na ili kwenda mbele au kuforward unabonyeza right arrow. Na hapo kumbuka utakuwa umeseti zile intervals vizuri. Ukibonyeza shift plus number 1 ka interval kanakuwa kadogo, shift number 2 interval inazidi kuwa kubwa, shift number 3 interval inazidi kuwa kubwa zaidi, hivyo hivyo inaendelea, shift number 4, shift number 5, shift number 6, interval hiyo ni kubwa. Yani ina maana hapo ukibonyeza right arrow inakwenda mbele, na ukiwa umesha set shift number 4 kwa mfano, ukibonyeza right arrow itakwenda mbali, lakini sio mbali sana na kama ambavyo ungebonyeza shift plus number 6. Ukiwa umeseti interval kwa kubonyeza shift number 2 alafu ukabonyeza right arrow itakuwa ni kaumbali kadogo, ka interval kadogo. Haya, kwa hiyo uta right arrow, uta right arrow, uta right arrow mpaka mahali ambako unadhani kwamba hapa sasa unaweza kupaste hicho kipande cha audio ulichokikopi au ulichokikati. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kubonyeza hizo arrow, natumaini ya kwamba utakuwa umebonyeza space bar kwa lengo la kuisikiliza hiyo audio. Space bar hapo unaitumia either ukitaka kusikiliza audio yako, lakini pia ukitaka kuipause utabonyeza space bar hiyo hiyo. Kwa hiyo ukishabonyeza space bar utasikiliza hicho kipande chako cha audio, ukiona kwamba hapa ndipo nataka kupaste hapa, then utabonyeza left bracket alafu utapaste hicho kipande chako kama ilivyo kwenye Microsoft Word. Umecut au umecopy kipande cha text. Kwa hiyo utabonyeza up arrow, utabonyeza down arrow, au utabonyeza labda word to word ile control plus right arrow, control plus left arrow, hivyo utatumia zile reading commands ili kusudi kutafuta mahali unapotaka kupaste hicho kipande cha matini ulichokibeba. Sasa ndivyo ilivyo huku kwenye Goldwave. Ukishasikiliza na ukaridhika kwamba hapa ndipo nataka ni paste, utabonyeza right bracket ili kusudi kuwekea alama, alafu hapo utabonyeza control V ili kupaste hicho kipande. Kwa hiyo ukisha edit hilo faili lako kwa mtindo huo, umetafuta tena mahali pengine umecopy, yani umebonyeza space bar ukasikiliza, ukaona hiki kipande nataka nikikopi. Kwa hiyo utabonyeza left bracket, alafu utabonyeza space bar ili kukisikiliza. Ukimaliza kukisikiliza ukaridhika, kwa hiyo kuanzia pale mpaka hapa nataka hapa ndio iwe mwisho wa kipande ninachotaka kukichukua, basi utabonyeza space bar ili kupause, alafu utabonyeza right marker, yani right bracket. Hiyo ni sawa na kuselect, ni sawa na kuselect kwenye Microsoft Word. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utabonyeza control plus X kukati, control plus C kucopy. Tena utarudia kwa mtindo wetu ule ule, hatua zile zile. Utabonyeza space bar ili kusudi kusikiliza. Wakati unasikiliza, kama kipande hicho unaona kiko mbali sana, utabonyeza right arrow ili kuforward kwenda mbele zaidi. Ukipapata bonyeza space bar ili kusudi kupause, alafu bonyeza left bracket, alafu paste hicho kipande. Basi ukisha paste, kumbuka itabidi ubonyeze control plus A ile command ya kuselect all.
Command hiyo inasaidia kuondoa yale magepu magepu, yale mapengo mapengo yale kwa yanasababishwa na hizo michakato michakato yako ya kuedit. Ukitaka pia kudelete vile vile utabonyeza space bar ili kusudi kusikiliza. Kwa hiyo utasikiliza, ukiona kile kipande unachotaka kukidelete kwamba sasa kipande hiki kinaanzia hapa. Kinaanzia hapa. Kwa hiyo ukishasikia hilo neno ambalo unataka kuanzia hapo ndio lideletiwe, utabonyeza space bar ili kupause, alafu utabonyeza left marker, yani left bracket, alafu utabonyeza space bar ili kusikiliza. Ukiona mpaka hapa, kuanzia pale nilipoweka hiyo left bracket mpaka hapa sasa, utabonyeza space bar ili kupause, utabonyeza tena right bracket, alafu utabonyeza delete key kwa lengo la kudelete. Lakini pia kuna shortcuts hapa endapo unataka kupaste. Kwa mfano umekopi kipande chako au umekati hicho kipande, sawa? Sasa unataka upaste tu mwanzoni mwa audio yako bila hata kuisikiliza, mwanzoni tu mwa audio yako hiyo unayoiedit. Basi ukibonyeza Control plus B itapaste at the beginning of your audio file, itapaste mwanzoni mwa hilo faili lako la audio unaloli edit. Na ukibonyeza Control plus E end, ina maana hicho kipande chako cha audio kitapestiwa mwishoni kabisa mwa hilo faili lako. Control plus B maana yake ile B ni beginning, itapaste mwanzoni kabisa mwa faili lako hilo la audio, na Control plus E itapaste mwishoni mwa hiyo audio yako. Kwa hiyo ukishabonyeza Control plus A ili kuondoa hayo mapengo mapengo walioyasababisha, maana hapo ulikuwa unakata, mara una copy, unakata, una copy, una delete, umeisababishia maumivu hiyo audio yako, umeisababishia mapengo mapengo, alama alama fulani fulani. Sasa ili kuondoa hizo alama utabonyeza Control plus A. Ukishabonyeza Control plus A, hatua inayofuata ni ku maximize the audio. Kumbuka hiyo ni hatua ya muhimu sana katika editing. Kabla hujaisave lazima ipitie mchakato wa ku maximize kwanza. Kwa hiyo utabonyeza Alt plus C plus U plus M, alafu uta down arrow mpaka usikie full dynamic range, alafu utabonyeza enter. Ukibonyeza enter utasikia NVDA yako ikitoa mlio wa progress bar kuonyesha kwamba kuna kitu inafanya. Sasa baada ya hapo inafuata hatua ya ku save. Kwa hiyo tuna saveje? Kwa sababu tayari ulishalipa jina hilo file. Kwa hiyo tu ukibonyeza Control plus S utasikia tu NVDA yako ikitoa mlio wa progress bar ukionyesha kwamba sasa audio yako ina save, yani inaendelea kuhifadhiwa. Ya sasa hiyo ndio njia ya kucopy na kupaste katika faili hilo hilo na kudelete katika faili hilo hilo. Lakini kuna namna sasa ya kucopy na kupaste kwa mtindo wa faili jingine, kwamba umesha copy au umesha cut kipande cha audio yako, sasa unatakiwa ufungue faili jingine jipya, alafu ndio uende ukapestie kule kwenye faili jingine, sio kwenye faili hilo hilo. Kama inavyokuwa kule kwenye Microsoft Word, si pia unaweza ukafanya hivyo eh? Ehe, sasa ndivyo hata huku unaweza ukafanya vile. Unaweza kufungua kule kwenye Word, unaweza kufungua Word nyingine mpya, umekopi material yako kwenye Word hiyo ya sasa, kwenye document yako hiyo ya sasa, alafu inabidi tena ufungue faili jingine jipya ukapaste yale material uliyokopi hapa kwenye hii document yako ya sasa. Kwa hiyo unafungua Word nyingine mpya, ukishafunguka unabonyeza Control plus V, sio? Si ndivyo unavyofanya kwenye programu andishi ya Word? Sasa ndivyo unavyotakiwa pia kufanya hapa kwenye programu hii ya Goldwave.
Jinsi ya kuhariri kutoka faili moja kwenda faili jingine kwa kutumia amri za Control plus Tab au Control plus F6, markers, yani left bracket na right bracket, yani mabano ya upande wa kulia na mabano ya upande wa kushoto, mabano ya kufungua na mabano ya kufunga, copy, cut, paste na delete.
Umesha copy kipande chako hicho au umesha cut kwa ule mtindo ule tulioelekezana hapa sasa hivi. Ukishafanya hivyo sasa bonyeza Control plus N. Umo humo ndani ya Goldwave humo. Ehe, umeshabonyeza Control plus N. Baada hapo bonyeza tab key. Tab key, tab key. Utasikia maneno maneno mengi, utasikia chaguo nyingi nyingi hapo za kuset. Lakini wewe hizo usihangaike nazo. Hizo chaguo za kuset, za kufanya settings hizo wewe usihangaike nazo. Wewe bonyeza tab key mpaka kwenye OK button. Ukishafikia kwenye OK button bonyeza space bar. Alafu ukishabonyeza space bar utatulia kidogo. Kwa hiyo baada ya kubonyeza hiyo space bar utasikia hilo faili jipya likitajwa kwa jina la untitled. So. Untitled maana yake kwamba sina jina.
Sina kichwa cha habari. Sasa wewe hiyo usijali. Wewe ukishasikia hivyo bonyeza tu Control plus V ili kupaste hicho kipande chako cha audio. Ukishabonyeza Control plus V, basi hapo unaweza kubonyeza space bar ili kusikiliza kama unataka hivyo. Bonyeza space bar ili kusikiliza ili tu kuhakiki kwamba hiki ulichokipesti kweli kimeingia kwenye hili faili jipya. Alafu baada ya hapo unafuata mchakato ule wa kusave. Sasa kwa sababu hilo ni faili jipya, ni untitled file, ina maana inabidi kumbe uanze na save as kwanza. Uende kule kwenye save as. Kwa hiyo utabonyeza alt key, alt key itakupeleka kwenye file. Kwa hiyo utabonyeza down arrow mpaka usikie save as. Alafu utabonyeza enter key. Hapo ukibonyeza enter key itakwambia file name, yani je, hapa unataka kunipa mimi jina gani la file? Basi hapo unaweza kaandika labda Mwalimu Jacob Florian Chawala. Alafu utabonyeza tena tab key, itakwambia file type, yani je, unataka ili file lako liwe ni la aina gani? Maana unajua kuna aina nyingi za mafaili ya audio. Unakumbuka lile somo la file extensions, eh? Utakutana na aina nyingi ya mafaili ya audio. Utakutana na MP3, WMA, M4A, .wav na mengine mengi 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 yako hapo. Kuna mpaka .opus humo ndani. Opus ambayo ni file extension ya WhatsApp. Kwa hiyo itabidi ubonyeze down arrow au up arrow ili kuchagua unataka kusave hilo faili lako kwa aina gani ya file. Let's say unataka kusave kwa mtindo wa MP3. Kwa hiyo utabonyeza down arrow au up arrow mpaka usikie .mp3. Alafu ukishachagua aina ya file, bonyeza tab key hadi usikie save button. Kwa sababu hiyo ni button, itabidi ubonyeze space bar ili kusave. Kwa hiyo utabonyeza space bar na sasa utaona faili lako hilo la audio linahifadhiwa. Kwa hiyo ukitaka ku-access sasa, kwa mfano umesha save sasa haya mafaili yako, sasa hivi una mafaili mawili, labda la kwanza lilikuwa linaitwa computer, lile ambalo ulikuwa unalieditia mle mle lilikuwa linaitwa computer, na ile la sasa linaitwa Mwalimu Jacob Florian Chawala. Sasa ukitaka ku-access faili jingine lile lililopita, usibonyeze alt plus tab kama tulivyozoea kwenye mafaili yaliyo wazi. Sisi tumezoea kusema kwamba ukitaka kuaccess au kuyafikia mafaili yako uliyoyafungua yaliyo wazi, bonyeza alt plus tab. Sasa hapa kwenye Goldwave unafanya kitu tofauti. Hapa utabonyeza control plus F6. Kwa hiyo control plus F6 kwenye Goldwave inakusaidia kuvinjari au kurambaza kasa yako kutoka faili moja lililo wazi kwenda faili jingine lililo wazi. Control plus F6. Hebu bonyeza. Ehe, unasikia nini? Unasikia neno computer, eh? Alafu bonyeza tena control F6. Unasikia nini? Mwalimu Jacob Florian Chawala. Kwa hiyo hivyo ndio namna unavyoweza kuvinjari au kurambaza kasa yako kutoka faili moja lililo wazi kwenda faili jingine lililo wazi. Kwa hiyo kwa mtindo huo sasa bado kumbe unaweza ukaendelea tena kucopy material kutoka kwenye faili lile la kompyuta na kuyaleta hapa kwenye faili la Mwalimu Jacob Florian Chawala. Basi hiyo ndio michakato inayoweza kufanyika tukitaka either kucopy na kucut audio faili zetu na kuweza kupaste either kwenye faili hilo hilo au kwenye faili jingine la audio katika Goldwave.
Sasa hii Goldwave ili iweze kufanya kazi vizuri, kuna kitu kingine kinaitwa Goldwave add-on. Add-on ni nini? Ni nyongeza, eh?
Nyongeza au vi program vidogo vidogo vinavyotengenezwa kwa lengo la kuiongezea kazi Goldwave. Ehe, au kwa lengo la kuiongezea kazi programu tumizi husika. Sawa, eh? Sasa Goldwave ni moja ya hizo program na yenyewe ina add-ons zake. Sasa kuna add-ons za NVDA, kuna add-ons za JAWS, lakini kwa kuwa tunatumia NVDA, hebu tuongelee kuhusiana na add-ons za NVDA kwenye Goldwave ili kuifanya hiyo Goldwave iwe accessible kwetu. Yani nikisema accessible maana yake ni kwamba ili kuifanya Goldwave ifikike kiurahisi, itumiwe kiurahisi na watu wasioona, basi zikatengenezwa hizo NVDA add-ons kwa ajili ya NVDA ambazo zitakuwa zikisaidia kufanya kazi au kukutamkia maeneo ya Goldwave ambayo kikawaida bila ya hizi shortcuts, yani kwa kutumia tu shortcuts za Goldwave peke yake, basi Goldwave isingeweza kutamka. Ndio maana zikatengenezwa hizi add-ons na watu wa NVDA, na hizi add-ons zinapatikana kwenye website yao. Utaenda kuzipata kwenye website au kwenye tovuti inayoitwa https colon //addons, yani addons dot nvda dash project dot org slash addons slash goldwave dot en dot html. Yes, ukiandika hiyo tovuti au hiyo web page moja kwa moja itakufikisha kwenye hizi add-ons za NVDA kwa ajili ya Goldwave.
Na add-on kazi yake ni kuifanya Goldwave yako iweze kufanya kazi vizuri zaidi, au iweze kufanya kazi za nyongeza. Ehe, kazi nyingine za nyongeza. Kuna wataalamu fulani wakatengeneza hiyo Goldwave add-on ili pia iweze kukusaidia wewe usiyeona kusikia zile actions unazozifanya. Ukibonyeza ile itaongea, ukibonyeza right bracket ile itaongea.
Start marker left bracket start, finish marker finish. Sasa hizi add-ons na zenyewe zina shortcuts zake za kuisaidia Goldwave kufanya kazi. Kwa mfano, ukishasakinisha hizo add-ons, namna ya kuitumia sasa. Kwa mfano ukibonyeza NVDA plus shift plus C toggles speaking of commands during audio editing. Yes, wakati wa kuhariri yenyewe hii inakusaidia kutamka zile commands. Nyingine ni control plus shift plus C announces current track position. Yaani itakuwa inakusaidia kutamka mahali gani ambako upo kwenye hiyo track unayoifanyia editing, kwamba sometimes una edit lakini hujui uko wapi, umefikia wapi. Ehe, sasa hii ukibonyeza control plus shift plus P inakutamkia position, yani inakuelekeza mahali ulipo sasa hivi, yani mahali ulipo kwa sasa kwenye hiyo track unayoifanyia editing, kwenye hilo faili lako sikizi unalolifanyia uhariri. Mkato mwingine ni NVDA plus shift plus R announces the remaining time for the currently editing track. Nikisema NVDA ina maana ya insert, eh? Maana key ya insert imekuwa ikitumika na visoma screen, kwa hiyo NVDA nayo inaitumia katika kutengeneza shortcuts zake au modifier. Kwa hiyo hii NVDA au insert plus shift plus R inakutajia muda uliobaki katika track unayoiedit kwa sasa, katika track unayoifanyia uhariri kwa sasa. Yaani kwa mfano una edit, unafanya uhariri wako, sasa unataka kujua, je, hivi kuanzia hapa nilipo mpaka mwisho umebakia muda gani, muda kiasi gani? Shortcut nyingine inaitwa control plus NVDA plus 1. Hiyo sijui utaishikaje. Control plus insert plus 1 announces the channel you are editing, inakutamkia channel unayoifanyia uhariri. Control plus insert plus number 2 announces the total length of the audio file, yani inakutamkia urefu wa ujumla wa hilo faili lako sikizi. Control plus insert plus number 3 announces a summary on audio selection information, inakupa taarifa juu ya hicho kipande cha sauti hicho ulichokiselect, kwamba umeselect kipande kwa urefu gani. Kwa hiyo inakutamkia taarifa kwa ufupi ya kuhusiana na audio selection information, taarifa za kipande cha sauti ulichokiselect, ulichokiteua. Control plus insert plus number 4 announces the zoom level, kwamba umezoom kwa kiwango gani.
Sasa kwa sasa hivi bila kuweka hiyo add-on itakuwa haitamki chochote, lakini ukiongeza hiyo add-on itakuwa sasa inatamka. Hii ni add-on iliyotengenezwa na wataalamu wa NVDA. Kwa hiyo ukiinstall itaingia kwenye NVDA yako kwenye kompyuta na itafanya kazi za Goldwave tu. Sawa, basi nitawatumia hiyo add-on, au nadhani niwatumie package nzima sasa. Humo ndani kuwe kuna Goldwave, humo ndani kuwe kuna add-on, lakini pia humo ndani kuwe kuna serial key tayari kwa matumizi. Yeah. Taratibu tunaenda kuzalisha ma-editors wakubwa. Tumezoea kuedit documents, eh? Sasa tuanze kuedit music, tuanze kuedit sasa audios. Usishangae baadaye unaweza kuja kuwa mtu mkubwa sana katika maredio humo au katika mastudio, huwezi kujua bwana, ndoto za watu eh. Unashangaa kuna siku unakuja kuomba kazi ya watangazaji afu wanakudharau wewe, hivi unaweza ukaedit hata audio kweli wewe? Unaambia ya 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 ya, I can edit the audio. Hebu nipeni mtambo hapa niwafanyie mambo. Yes, I appreciate Goldwave. Thank you.
Basi nadhani kwa leo tuishie hapo. Endapo patakuwa na swali utauliza tena.
Hebu jaribu hiyo rough work, alafu mtanipa majibu yenu kuhusiana na utamu wa Goldwave and editing software. Basi hiyo ndio update yetu ya leo. Mimi ni yule yule wa siku zote, Mr. Jacob Florian Chawala. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu ndani ya Access Tech Help and Support. Subscribe, jiunge, like, ipende, comment, toa maoni yako na share video, sambaza video hii kwa watu wengine.